Uende nyumbani umwambie baba yangu kwamba hautaki kunioa tena. Nakuomba lakini, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinachonipa mimi amani na furaha katika maisha yangu. Kama unanipenda, naomba unisaidie.
Fanya chochote kwa ajili yako.
Umekubali? Umekubali kweli kabisa?
Kweli.
Sana, nashukuru.
Bushrat.
Abeba.
Hebu mchukue mgeni mpeleke ndani muonyeshe sehemu ya kupumzika.
Karibu ndani baba mdogo.
Karibu.
Asante.
Na wewe vipi? Mbona uso wako umekosa ushirikiano?
Unajua baba, haya maisha kwangu yamekuwa ni mateso makubwa.
Una maana gani?
Baba, inafikia hatua mume wangu.
Kimya! Nimeshakukataza. Kila siku hapa kuleta habari za mume wako. Tumechoka. Kila ndoa ina matatizo yake. Inahitaji uvumilivu. Kama unaona ndoa yako ina matatizo, kaa na mumeo mmemalize. Sio kila siku unakuja hapa nyenye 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 nyenye. Mimi nataka nikusaidie nini katika ndoa yako?
Shemeji, wape nafasi wanao uwasikilize.
Sikiliza. Hao watoto nimeshawaozesha. Acha kusapoti sapoti ujinga hapa.
Baba, hizi ndoa zimekuwa kama jehanamu kwetu. Na hii inatokana na sisi kuwasikiliza nyinyi wazazi wetu. Kutuozesha wanaume ambao hawatupendi. Na sisi tunatambua kuwa hawatupendi.
Haya si matusi. Haya si matusi. Na hiki kiburi mnakipata kutoka kwa mjomba wenu. Mjomba, unaona kwa kiburi watoto. Wanafika sehemu wananijibu jinsi wanavyojisikia bila kujali kwamba hapo wanaongea na nani. Mimi ni baba yenu.
Lakini baba, sisi ni mabinti zako. Angalia maumivu yetu.
Kila mmoja ana haki ya kusikilizwa.
Mmeungana eh? Na wewe umeungana na wanao. Sawa, nitajua la kufanya.
Sasa mimi nimefanya nini? Eti mume wangu. Mume wangu. Hivi nyinyi watoto, mbona mmekosa nidhamu? Mnapenda kumkwaza baba yenu eh? Mbona mimi navumilia? Nimewazaa nyinyi wote na mpaka leo tupo. Usichokijua wanangu, ndoa inataka uvumilivu.
Mdogo, kuna swala nataka nikwambie. Najua itakuwa ni kinyume na matarajio yako, lakini usizunguke sana, mimi sitaki kumuoa mwanamke.
HamaNeed? Hivi unashindwa kutambua shida tuliyopata? Unashindwa kutambua tatizo ambalo tumekutana nayo? Tumetoka wapi? Toka tulipotoka mpaka tunafika katika hichi kisiwa. Tumeloa na mvua, tumepita mabondeni kwa ajili ya hili jambo. Leo hii unaniambia tu kirahisi rahisi kwamba kamwambie yule mzee. Eh? Sikiliza. Nimekuja huku na wewe. Wewe ni mtoto wa kaka yangu. Ni mwanangu. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya hili swala. Leo hii kirahisi tunaniambia hivyo.
Mimi ninachotaka nimfikishie tu yule mzee. Mimi sitaki kumuoa binti yake.
Sawa.
Mimi nitalifanya hilo. Nitamfikishia unavyotaka. Lakini sijui kama atatuelewa. Haiwezekani. Kijana wangu namjua vizuri sana. Hii changamoto huenda itakuwa kwa binti yako, maana atakuwa na tabia za kiume. Alafu ukimchunguza vizuri, huenda atakuwa na mimba.
Kwa maana hiyo umekuja kunitukana, sio?
Hapana.
Bali
huenda kutakuwa kuna kijana anamlaghai.
Mimi hii nilishaigundua. Maana hii toka toka mara huku mara huku tukaongee, mimi nilikuwa nimeikataa kabisa. Nimekubali tu kwa heshima yenu. Alafu binti yangu si aliyekataa kuolewa na kijana wako, bali kijana wako ndo aliyokataa kumuoa binti yangu. Sasa nakwambia, kakai na kijana wako muongee muyamalize.
Sasa mimi nitaongea naye nini?
Sasa unaamua kunitia aibu. Watu wote wanajua kama mimi naozesha binti yangu. Leo hii unakuja unasema kijana wako hawezi kumuoa binti yangu. Nitawaambia nini mimi wana bandari? Hali ya kuwa mimi na marehemu kaka yako tulikuwa tunaheshimiana sana. Sasa sikiliza nikwambie. Lazima kijana wako amuoe binti yangu. La sivyo hamtotoka kwenye kisiwa hiki. Umenielewa?
Dada vipi?
Sijui nikwambie nina furaha, sijui na kimuhemuhe, hata sielewi.
Kwani kuna nini?
Yaani, umefanikishaje hili?
Niambie basi jambo gani?
Mtoto mbaya wewe.
Mimi mbona siku ile niambie basi.
Kwa macho yangu mawili nimeshuhudia baba na babake mdogo HamaNeed wakiwa pale wanazungumza kuwa HamaNeed amekataa kukuoa.
Eh?
Hey. Sipata kuona.
Dada, ina maana kaja kumwambia babangu? Dada nakuja, nakuja.
Wewe, sasa unaenda wapi?
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi Omari yupo?
Wala usijali shoga yangu, Omari kaja tele kapishira ubwabwa. Yuko ndani Sheikh Omari. Nenda utamkuta.
Ah, sawa.
Haya. Halo. Nenda kwa moja unalia.
Niache!
Subiri kwanza nikuelezee. Subiri basi mama.
Niache.
Kaka. Leo si umuache. Wa nini huyo? Mwanamke gani? Ana shape, ana mbele wala nyuma, umjui mbele wala nyuma. Chombo cha ndani.
Naomba niache.
Dada, tuliza basi mdomo wako bwana.
Kaka. Mimi nimependa mwenzangu. Acha naye mwanamke gani atajielewi?
Unajua sio makosa yangu, naomba unielewe. Yote hii ni mipango ya dada Husna.
Kulala kitandani na mwanamke mwingine ni mipango ya dadako. Omari, mimi nimekufanyia mangapi? Na mpaka leo na mpaka dakika hii napambana kwa ajili yako mpenzi wangu. Lakini mbona umeamua kunifanyia hivi? Mbona umeamua kunitendea unyama kama huu? Na mtu nimeshamkataa kwa sababu yako. Leo unakuja kunifanyia hivi Omari. Na ndo malipo yangu. Na mbona juhudi zangu zote ulikuwa huzioni, si ndio? Nimefanya makosa, si ndio?
Husna, naomba unisamehe.
Naomba uniache. Sikiliza nikwambie. Endelea na mwanamke wako. Mimi nashukuru, tena nashukuru sana kwa ulichonifanyia.
Yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munaependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu. Bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, tena bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu, heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini